Sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 17 anasema, ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe e mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umeyafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Waisraeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Niwajulishe CCM, Chama cha Mapinduzi, kwamba ninyi ndio wataabishaji wa Tanzania. Watanzania tunalia, tunaumia kwa namna kadha wa kadha, na huenda hata nchi hii inaweza ikawa inaendelea kupatwa na mabaya kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mahali popote penye dhuluma, mahali popote penye jamii ya watu waliojiuza watende mabaya machoni pa Bwana. Unaweza kujiuliza machoni pa Bwana ndio wapi? Kwa lugha rahisi ni kwamba alibadamu mmejiuza kutetea dhuluma au kuijaza nchi kwa dhuluma na kutafuta njia yoyote ya kushinda au kufika juu, hata kwa kunyang'anya, kwa kupora, kwa njia yoyote, ili mradi tu mfike juu. Kwa vyovyote vile, Mungu anachukia maonezi. Mungu anachukia maonezi, na ni kwa sababu hiyo madhara ya namna kadha wa kadha yanaweza akaipata nchi kwa sababu ya viumbe mithili ya ninyi. Nyakati za nabii Yeremia, watu wa Israeli walichukuliwa mateka kwenda Babeli kwa sababu ya kuto kufahamu ubinadamu. Yaani walikuwa ni viumbe ambao wao kutesana, kuumizana, kuwa mfalme sio sababu, yani mfalme hawi sababu ya watu wanaoongoza watu ambao wako chini yake kupata unafuu na uheri na kupata namna bora za maisha, bali mfalme anakuwa sababu ya yeye kupata ukwasi, utajiri, na anatafuta njia yoyote ya yeye kushinda, kama hivyo ambavyo Nape umesema. Na niseme tu kwamba ujinga ambao mko nao CCM huu hapa ndo tulikuwa tunasema wacha inyeshe, tutaona panapovuja, kwa sababu hiki mnachokifanya nimekiona sasa hivi kama mara mbili hivi na kitaendelea kujirudia. Mara ya kwanza ilikuwa ile kijana wa Kagera akasema hivyo hivyo kwamba hawa wanaomzungumzia vibaya Mheshimiwa Rais tukiwapoteza polisi msiwatafute. Akaja katibu mwenezi, yu katibu mkuu wa CCM akaja akatengua ile kauli. Nadhani alikuwa katibu mkuu wa CCM yule Emmanuel Komba, si nani yule, akatengua ile kauli. Sasa hivi huyu Nape, hivi kweli tuseme kweli, nini kilimpa jeuri Nape kuongea maneno yale mbele ya kamera? Anajua yuko kwenye kamera na hadi aliposti kwenye akaunti yake. Nini kilimpa jeuri? Unajua yale hakuyaongea eti utani. Utani kwani alifuta? Kama aliposti kwenye akaunti yake X kule iliyokuwa Twitter zamani, kwani alifuta? Ulikuwa utani, kwani alifuta? Si angeacha vile vile. Alikuwa anafahamu kila anachoongea ni kitu serious, ila alipoona kuna watu wanaanza kukichukua na kukipigia kelele, wanaanza kukimulika na kuonyesha ubaya, dhuluma, maumivu, vilio vya watu vilivyo nyuma ya kauli yake, ndo akaanza kutoka na kusema ule ni utani. Acheni utani, naambia acheni utani. Siwaambia acheni utani ule, kile ni kitu serious, ila anachoambia acheni dhuluma, kwa sababu jueni dhuluma inatabiri mabaya juu yenu. Danieli 4 nasomea hapa.
Nasomea hapa, alikuwemo mwenzenu ambaye naye alikuwa anafanya mabaya kana kwamba anawakomoa watu, lakini baadaye akajikuta anatakiwa ageuzwe kuwa ng'ombe akale nyasi msituni. Na naambieni kwamba vyovyote vile mtakavyokuwa mnatetea au kufanya dhuluma, msiamini ninyi mtakaa kwenye hizo nafasi milele. Jeuri yenu ni ya muda kitambo tu. Sisi tunaowaongelea, sisi ambao tunawakemea, muache mabaya, kwa sababu mabaya na tabiri mabaya mbele yenu. Naweza mkatona mabaya, lakini bila kujalisha tunasoma Biblia, lakini hata Qur'an tukufu ni vitabu vile vile vinakataa dhuluma, vinakataa maonezi, vinakataa wewe kuwa ni mtu ambaye unakula peke yako, unashiba tumbo, unajaa kitambi peke yako, halafu wengine wanaishi maisha dhaifu. Vitabu vyote vya dini vinakataa, hakuna kitabu cha dini kinachounga mkono. Danieli 4 mstari wa 27. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Kwa sababu hiyo, enyi CCM, mimi siwaombi shauri langu lipate kibali mbele zenu, ila nawashauri mkaache maonezi, mkaache dhambi. Huenda Bwana atawapa kibali cha kuendelea kuishi siku za raha humu duniani. Ila tambueni neno hili ya kwamba mabaya mnayofanya, na ni kweli hii Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa hatutegemei chama chochote kama kitakuja kuleta ukombozi unaoeleweka, kwa sababu vyama sasa vingine ni kama sijui vinanunuliwa. Kwa hiyo sasa ni kama CCM nyie ndio baba yao, ndio mtakuja kwamba nyie watumishi sio mnaojiita wachungaji, lalamikeni, lalamikeni kama akina Msigwa, pigeni kelele, semeni kiamia CCM wachome nyumba, baadaye mtahamia tu ndo mtakuja. Lakini jueni ya kwamba Mungu yuko juu ya mipaka ya vyama. Mungu yuko juu ya mipaka ya vyama. Sana wakati msiodhani, uovu wenu utageuka aibu ya kudumu. Sana wakati usiodhani, Bwana atajiinulia mfalme, Bwana atajiinulia rais. Mungu anayesikia vilio vya watu. Nishawaambia ya kwamba Mungu ana dini, Mungu ana cha Uislamu, Mungu ana cha Ukristo. Hii nchi tunaolia ni wote, Waislamu wanalia, Wakristo wanalia. We are not talking of the religious matters here. Hatuzungumzii masuala ya udini hapa. Hapa tunazungumzia masuala ya dhuluma na maonezi na vilio, ambapo kuna watu wanalia TRA, kuna watu wanalia huku, halafu mnatokea baadhi ya viongozi with no care with your citizen, hamna kujali raia hata kidogo. Mnaishia tu kusema kama wewe unaona labda Burundi ndo hali iko nafuu, hamia Burundi, mara hivi hivi vile vile. Jueni, tambueni neno hili ya kwamba teteni dhuluma kwa kiwango chochote, ila nyie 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 nyie, asema Bwana majeshi, mtaanguka tu, mtaanguka. Kwa sababu watu wanaomba dua, tunaomba dua, wanaotumia Biblia wanaomba dua, wanaotumia Qur'ani wanaomba dua kwamba watu hawa, watu hawa, watu hawa, kwa vile ambavyo hata ukijaribu kutumia njia ya haki useme uende kupata nafasi fulani huwezi ukapata, kwa sababu ya kile mnachokiita ushindi wa nje ya boksi. Nawaambia mmeijaza nchi kwa dhuluma, ila jueni neno hili ya kwamba mwisho wa dhuluma ni aibu, mwisho wa dhuluma ni aibu, ni aibu, na aibu yenu i karibu, i karibu, kwa sababu uovu wenu umejaa. Kikombe cha maovu na kikombe cha hasira ya Bwana kinazidi kujaa. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima kitashushwa na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Cheni dhuluma, cheni maonezi, acheni kumwaga damu. Msing'ang'anie vyeo. Binadamu binadamu yu zaidi ya vyeo, yu zaidi ya nafasi, yu zaidi ya fedha, yu zaidi ya chochote ambacho unaweza ukawa unakitafuta au unataka kukipata. Kristo mhukumu wa haki atakayemlipa kila mtu sawa na matendo yake, kwa sababu mwenyewe msema Mungu asamehe ujinga kama huo kwanza. Unajua mimi tukishamaliza tutaambia Mungu tusamehe. Pumbavu nyie. Mungu asamehe ujinga kama huo.
Mkitaka mkanishtaki popote, ila nawaambieni pumbavu, Mungu hasamei ujinga kama huo. Yaani unafanya makosa kwa makusudi, unaonea watu, halafu baadaye unasema nitaenda kumwomba Mungu anisamee. Ogopa sana kitu kama hicho, ogopa sana. Wewe ni waziri, lakini ogopa sana. Mnaweza mkaja kupigwa vibaya sana na Mungu. Ogopeni sana, ogopeni sana. Mungu sio mamlaka ya kuichezea hivyo, hata kama amenyamaza kimya, ila msiichezee hivyo, msiichezee hivyo. Nawaonya kwa jina la Bwana, msiichezee mamlaka ya Mungu kiwango hicho, msiichezee mamlaka ya Mungu kiwango hicho, asema Bwana wa majeshi.